Ya leo. Fuatilia taarifa hizi pia kupitia mtandao wa Twitter @KBCChannel1, @AhmedJumabalo na @KBCChannel1.
Naam, mtazamaji karibu, mimi ni Ahmed Juma Bhalo.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara jioni ya leo ni Ann Wangechi.
Ripoti ya mchunguzi wa serikali inaonyesha kwamba gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado ndiye babake mzazi mtoto ambaye hakuwa amezaliwa wa mwenda zake Sharon Otieno.
Mkemia wa serikali John Kimani Mungai aliiambia mahakama kwamba kwa mujibu wa uchunguzi upo uwezekano wa asilimia 99 kwamba Obado ndiye aliyekuwa baba wa mtoto huyo.
Hata hivyo, Mungai aliambia mahakama kwamba uchunguzi wa DNA kuhusiana na manii yaliyopatikana kwenye mpira wa kondomu uliopatikana pahala pa mauaji ni ya mwanamume kumradhi asiyejulikana.
Washukiwa pamoja na gavana wa Migori Okoth Obado walionekana kusikiliza kwa makini wakati upande wa mashtaka kwenye kesi ya mauaji ya Sharon Otieno ulipowasilisha ushahidi kwa siku ya tatu. Uchunguzi wa chembechembe za DNA ulibainisha kwa asilimia 99.99 kwamba Obado ndiye aliyekuwa baba wa mtoto mchanga aliyekuwa tumboni mwa Sharon wakati alipouawa.
As I have stated earlier that there are 99.99 plus percent more chances that Zakaria Okoth Obado is the biological father to the donor of the DNA generated from the fetus, that is Sharon Belin Otieno's child.
Mahakama hapo awali tayari ilikuwa imefahamishwa kwamba Sharon alibakwa kabla ya kuuawa. Shahawa zilizopatikana kwenye eneo la mkasa hazikusabiana na sampuli zozote zilizowakilishwa.
From the semen from the condom 6C was of unknown male origin.
Hapo kesho shahidi mmoja anatarajiwa kotini kutoa ushahidi. Hapo baadaye mashahidi wengine 29 pia watatarajiwa kufika mahakamani ili kueleza ushahidi wao. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.